Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezielekeza halmashauri za mkoa huo kuendelea kutoa mikopo ya asilimia 10 kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ili kutimiza dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuyawezesha makundi hayo kuweza kujikwamua kutoka kwenye hali ya utegemezi. RC Makalla ametoa maelekezo hayo leo Septemba 28 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam wakati akipokea taarifa ya utoaji na mapitio ya mikopo ya asilimia 10 kwa makundi hayo kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na 2022-2023. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa kwa ripoti hiyo, RC Makalla amezitaka halmashauri hizo kwa kupitia maofisa mikopo kuhakikisha zinaanzisha utaratibu wa kutoa mikopo hiyo hadharani na kwa uwazi ila kila mwananchi afahamu na kuepuka sintofahamu zinazoweza kutokea.
Kila mmoja amesema mikopo inatolewa, na maelekezo ni kwamba mikopo iendelee kutolewa, sio hisani, ni kwa mujibu wa sheria. Na halmashauri yoyote ile ambayo haitoi mikopo hii inapata matatizo kwa mkaguzi na kamati za bunge. Lakini pili, kuto kufanya hivyo ni kukosea maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ameelekeza kwamba njia rahisi ya kuwawezesha wananchi wetu ni mikopo ya hizi fedha. Leo tunapewa taarifa juu ya marejesho, juu ya dhana kwamba ukipewa mkopo hizi ni hela tu za serikali. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana, na mafunzo haya yahusishe mambo ya fedha. Mtu unapewa fedha bila matumizi, bila kupanga, upewe fedha huwezi kuitumia.
Mama yule amezungumza kwamba tunaweza tukatengeneza mtandao tukashika masoko, tuende kwenye masupermarket kama alivyosema. Nguo zinazovaliwa na kina mama. Nilikuwa naongea na mkurugenzi wa Temeke mapema tu nikasema, kwa nini tunanunua nguo hizi nyeupe kwenye viwanda vikubwa? Kwa nini na sisi tusifikirie kutengeneza viwanda vya nguo? Kwa sababu tuna wanawake wengi wanaotengeneza nguo waliovaa Mheshimiwa Mama DC wa Temeke. Ni batiki nzuri ambazo zinapendeza, lakini tunapeleka mamilioni mangapi NIDA na viwanda kama hivyo ambavyo zingebaki kwa Tanzania, akina mama hawa wakabadili, tukabadili nao tukaingiza fedha za kigeni.
Kwanza natoa shukurani kwa serikali kutenga asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu kufanya vile tunapunguziwa ile hali ya kukaa barabarani kuombaomba. Na nilifarijika sana katika vikundi ambavyo vilivyoanza kupata mkopo, walikuwa wanafunzi wangu. Kulikuwa na vikundi 16 vya watu wenye ulemavu wilaya ya Temeke, asilimia kubwa walitoka darasani kwangu. Kusema ukweli, elimu inahitajika kuhusu masuala ya mikopo. Kwa nini nasema hivyo? Baadhi ya watu wenye ulemavu wengi wanafikiria mkopo ule ni msaada, lakini kama wangekuwa wanapatiwa elimu sawasawa, naamini kabisa wangekuwa na wengine wanaleta mrejesho kama kawaida.